Kwa mengi, subscribe tafadhali. Nchi za Ulaya zinazounda bara hilo ni miongoni mwa mataifa ambayo hakika yangeweza kuona maajabu makubwa sana, hasa kutoka katika nchi ya Ukraine. Kati ya kitu ambacho ulikuwa haukifahamu, nchi yoyote ile ambayo ni kubwa siku zote, hata uzalishaji wa kiuchumi siku zote unakuwa mkubwa sana. Kwa mfano, Tanzania tungetarajia kwamba ingekuwa na uzalishaji wa kiuchumi mkubwa sana kuliko nchi ya Kenya. Sio hivyo tu, Uganda lakini pia Rwanda zingeweza kuitegemea Tanzania kwa uchumi. Lakini kwa bahati mbaya sana kuna sababu nyingi sana ambazo mwisho wa siku zinasababisha taifa fulani kuweza kuwa kubwa kiuchumi, lakini pia taifa jingine kuweza kuwa dogo kiuchumi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza athari hizo hapo zinazosababisha taifa fulani kuweza kuanguka kiuchumi au kuweza kukua kiuchumi ni pamoja na kuweza kuonekana kwamba labda taifa hilo halina vita au taifa hilo lina vita. Hivyo kama taifa lina vita, ina maana moja kwa moja utarajie tu kuona kwamba uwekezaji wake mkubwa sana unakuwa katika vita. Hivyo ni matumizi tu na hakuna uzalishaji ambao unatokea. Achana tu na hilo, ukienda nchini Ukraine, kwa nini Ukraine ingekuwa taifa kubwa sana katika mataifa ambayo yanaunda bara la Ulaya? Ni kwamba Ukraine ina ukubwa wa ardhi ambayo inapita nchi zingine za mataifa ambayo yanaunda bara la Ulaya. Hata hivyo, inaonekana Ukraine ilikuwa na takriban ya watu milioni 43, lakini mpaka sasa hivi hesabu kamili haijatolewa na vyombo vya habari vingi sana kutokana kile ambacho kinaitwa sasa sintofahamu ya vita ambayo inazidi kuendelea, kwa sababu watu ambao wameweza kupoteza maisha hakika mpaka sasa hivi idadi yao inasuasua. Hakuna vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikathibitisha ukweli wote kabisa wa kile kinachoendelea katika taifa la Ukraine. Ikumbukwe ya kwamba siasa zimekuwa zikiingizwa hasa katika habari inayoitwa vita. Hata ajali ikitokea mahala fulani, utakuta taarifa zinatolewa kwamba watu watatu, wanne, watano wameweza kufariki, huku walioweza kupoteza maisha wakiwa ni watu wengi sana. Na sijajua hapo huwa kuna siri gani, lakini wewe unaweza kuwa pia na kitu kingine cha kuweza kuzungumza. Hivyo tu ikumbukwe ya kwamba taifa la Ukraine uchumi wake umedorola sana, na yamkini kuweza kuibuka ni sintofahamu na inaweza isiwezekane kwa sababu ya kile ambacho kinatokana na kusitishwa kwa shughuli za kiuchumi ambazo zilikuwa zinainua kipato cha taifa hilo kila siku. Na hata hivyo, wananchi wake wengi sana wamekata tamaa, wameweza kuhama nchi yao na kuweza kuelekea katika nchi za jirani mwa Ulaya, yani nchi ambazo ni za magharibi, lakini pia nchi ambazo yamkini inaonekana kwamba zina amani, lakini amani inaweza isidumu kwa sababu ya kile ambacho kinaitwa uhasama ambao unazidi kujengwa katika mataifa haya mawili na urafiki ambao ulikuwepo tangu awali kati ya Urusi pamoja na mataifa ya Ulaya, Urusi pamoja na mataifa mengine ya magharibi ambayo yameweza kuweka vikwazo, hivyo kukimbia huko kunaweza kusitengeneze amani. Hivyo hii ni sintofahamu ya vita ambayo inaendelea kati ya Urusi na Ukraine ambayo inazidi kutengeneza wigo mkubwa sana hasa katika dunia nzima ambayo sisi tunaiishi. Tuwaombee heri ndugu zetu wa nchini Ukraine ambao wanapitia adha kubwa sana kama hii hapa, ili mwisho wa siku nao vita iweze kukoma, mwisho wa siku Ulaya ineemeke kiuchumi, kuwa na taifa kubwa sana kwa ukubwa wa ardhi, lakini pia angalau yamkini ingeweza kupata population kubwa sana ambayo ingeweza kuwasaidia kuweza kuzalisha na kuweza kukuza uchumi wao. Ikumbukwe ya kwamba kama sehemu tu ina population kubwa sana, ina maana kitu ambacho kinatokea moja kwa moja hata watu wenye nguvu wanakuwepo wengi sana, na maisha vijana ambao wanaweza katumika kwenye uzalishaji na kuweza kupandisha pato la taifa linakuja kuinuka, na mwisho wa siku basi taifa hilo linakuwa kiuchumi na kuweza kuzipita nchi zingine. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media. Tafadhali ichague liweze kubaki pamoja na wewe kwa kusubscribe ili tu.
Kila kitu ambacho kinatoka huku basi ukipate kwa urahisi. Weka on notification ili tu pia yote ambayo yanapaswa kuweza kuonekana kwako yaweze kuonekana. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.